Bwana Saif. Maashara almuslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma'ashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola anayepasa kushukuriwa kwa neema zote ambazo ametuneemesha. Na kubwa zaidi ya neema zote ni neema ya Uislamu. Alhamdulillahi ala hadhihi neema. Muislamu anapojaliwa kuupata Uislamu ameruzukiwa neema ambayo ni lazima amshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama hiyo. Na yoyote anayenyimwa Uislamu hata akapewa chochote katika dunia hii, basi hajafaulu kwa sababu amenyimwa Uislamu. Na ndiyo mitume alayhimus salatu wassalam walikuwa wakiwahusia watoto wao, walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu awafishe hali ya kuwa ni Waislamu. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Soma aya mpaka mwisho. Nabii Yaqub alayhi salam akiwahusia watoto wake ya kwamba wasiondoke duniani ila hali ya kuwa wao ni Waislamu. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, ya Rabbi, nifishe mimi hali ya kuwa ni Muislamu na unikutanishe na watu wema. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu akikupa neema kama hii, hata ukanyimwa chochote, mshukuru Mola kwa neema hii ya Uislamu. Alhamdulillahi ala hadhihi neema. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa hapo ulipo ni mgonjwa, maadamu una Uislamu sema alhamdulillahi ala hadhihi neema. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa hapo ulipo una maafa yoyote yamekupata, maadamu wewe ni Muislamu sema alhamdulillahi ala hadhihi neema, na mara kwa mara muombe Mwenyezi Mungu ukimwambia tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, nifishe hali ya kuwa mimi ni Muislamu, na ikifika siku ya kufufuliwa unikutanishe ya Rabbi na watu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuishi hali ya kuwa ni Waislamu, na tukiondoka duniani tuondoke hali ya kuwa ni Waislamu, na siku ya Kiyama tuweze kukutana na watu wema, tuweze kukutanishwa na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha juu yao, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Maashara almuslimin, tukiwa leo katika juma la kwanza, juma la mwaka mpya wa Kiislamu Muharram, katika juma kama hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki na ukarimu wake twamuomba atuwezeshe tuweze kubainisha machache yanayotaalakiana na mujtamai wetu, yanayotaalakiana na jamii yetu, ili tuweze kuishi katika hali ambayo itakuwa ni mzuri zaidi, katika hali itakayomridhisha Mola Jalla Jalaluhu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja kwa ajili ya kuutwahirisha ubinadamu kutokamana na tabia ambazo ni mbovu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye aliyetwambia katika hadithi, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si jambo lingine nimetumilizwa mimi kwa ajili nizitimize tabia tukufu. Nini maana ya hadithi hii? Wallahu a'lam. Lakini kama kwamba Mtume alayhi salam yuashiria ya kuwa mitume waliotangulia walikuja wakawafundisha watu tabia tukufu, kukabakia mahali padogo pachache, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja kupakamilisha na kupatimiza mahali kama hapo. Na ndiyo maana ulamai wetu wa usuli wakatwambia ya kuwa naskhi haingii katika makarimul akhlaq. Naskhi iko katika adiani mbalimbali. Naskhi imo katika Uislamu, lakini naskhi haingii katika makarimul akhlaq. Haiwezekani ikawa Nabii Musa aliwaambia watu wake wazungumze ukweli, kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja akafuta masala ya kuzungumza ukweli, ikawa mtu azungumze lugha nyingine isiyokuwa ya ukweli. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad yasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Mtume asema ametumilizwa kwa lengo la kukamilisha zile tabia ambazo ni tukufu, tabia ambazo zitamfaa Muislamu katika dini yake na zitamfaa Muislamu katika mujtamai wake. Na leo ndugu zangu, twajaribu tuzungumze mojawapo wa tabia nzuri alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tabia ya arifqu, upole. Upole ambao ndio unaosaidia katika kuyaweka mambo mahali pake, ndio unaosaidia katika kusahihisha makosa. Zamani mtu anapofanya kosa yatakikaniwa asahihishwe na arekebishwe kwa upole, upole ambao huongoza katika mambo yenye ubora, lakini huongoza kwa ibara laini, ishara nyepesi, na huongoza vile vile kwa njia yenye kuathiri. Katika masala haya pia tutamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zamani kunapotokea matatizo katika mujtamai aliyoishi Mtume Muhammad, alikuwa akiyarekebisha kwa namna gani? Hili ndugu zangu halimaanishi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mkali, Wala halimaanishi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakasiriki. La, Mtume alikuwa akikasirika. Mtume wakati mwingine alikuwa mkali, wakati mwingine Mtume alikuwa akichukua hatua kalikali, lakini utaona kwamba sira ya Bwana Mtume Muhammad imepambwa na kuyarekebisha mambo kupitia kwa upole. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi akasema, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa, Mwenyezi Mungu ni mpole, yuhibbu rifqa, yuwapenda upole, fil amri kullihi, katika jambo lote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda upole. Katika Sahihu Muslim, hadithi iliyopokewa na Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yunza'u min shay'in illa shanahu. Mtume asema hakika upole hauwi katika kitu ila kitu kile hupambika, wala yunza'u min shay'in, na upole hautolewi katika kitu illa shanahu, illa jambo kama lile huwa limeingiwa na ukorofi na uharibika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, utaona kuwa sifa ya upole ni sifa kubwa miongoni mwa sifa ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa anayo, na alikuwa akiwapendekezea masahaba wawe na sifa kama hii. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwasifu baadhi ya masahaba waliopewa sifa kama hii. Ulipokuja ujumbe wa Abdul Qais kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mmoja katika wao alikuwa akiitwa Al-Ashajju. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia bwana kama huyu, alimwambia inna fika la khaslataini yuhibbuhuma Allah, wewe una sifa mbili, una mambo mawili Mwenyezi Mungu yuwayapenda sana mambo haya mawili. Nini na nini? Mtume akamwambia alhilmu wal anatu, Mwenyezi Mungu amekupa sifa ya upole na amekupa sifa ya utaratibu katika mambo. Na yote mawili haya, alhilmu wal anatu, ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwampenda mja wake anapokuwa na mambo mawili kama haya. Waislamu ndugu zangu, tunapozungumzia upole na kwamba ilikuwa ni tabia miongoni mwa tabia za Mtume Muhammad, bali ni tabia kubwa kwa Bwana Mtume Muhammad, twamaanisha nini? Twamaanisha upole huu katika maneno, twamaanisha upole katika vitendo, twamaanisha upole katika kuchagua njia, katika kuchagua maneno, katika kuchagua uslub wa at-taamul, njia za kuamiliana katika dunia yetu na katika maisha yetu. Lakini pia tunapozungumzia masala ya arifqi, twamaanisha ni tarki al-unfi, ni kuacha kutumia nguvu, ni kuacha kutumia ukali, maneno ambayo kwamba ni magumu, ushupavu katika tabia, na kuchukua lile ambalo ni sahali zaidi. Tunapozungumzia upole, twamaanisha vitu kama hivi: maneno yako yawe ni laini, vitendo vyako viwe ni laini, uslubi wako wa kuzungumza, vilma wakati unapozungumza, hata vile vilma vyako viwe ni vilma ambavyo kwamba vimechaguliwa. Muamala wako unapoamiliana na watu uwe ni muamala ambao ni mwepesi.
Mtu asione kwamba fulani ukitaka kuamiliana naye ni mtu ambaye ni thaqil, ni mzito. Unf, kutumia nguvu katika maneno, katika vitendo. Ghilza, ushupavu. Yote haya ni mambo ambayo mwanadamu akiwa nayo atakuwa hana ile arifqu aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Upole tunaozungumzia ni kila sekta ambayo mwanadamu yuwaingia. Upole pamoja na mkeo, upole pamoja na watoto wako, upole pamoja na jamaa zako, marafiki zako, majirani, yule unayeshirikiana naye, ikiwa ni katika biashara, ikiwa ni kazi. Bal upole hata kwa mtu ambaye ni adui yako. Upole kwa wanafunzi, kwa mtu ambaye ni mwalimu. Zote hizi ni jawanib ambazo ukisoma katika tarikh ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam utaziona jawanibi hizi zote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amezizunguka na upole na amezizunguka na tabia tukufu, tabia mzuri. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa yuwasema katika kuonyesha natija ya mtu kuwa na upole, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, man yuhramir rifqa yuhramil khaira kullah. Mtume asema yoyote ambaye amekoseshwa upole, yuhramil khaira kullah, amekoseshwa kheri zote. Yoyote ambaye si mpole, basi ajue kheri zote yeye amezikosa. Hadithi imepokewa na Alimamu Muslim. Hadithi nyingine iliyopokewa na Alimamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna Allaha rafiqun, Mwenyezi Mungu ni mpole, yuhibbu rifqa, Mwenyezi Mungu yuupenda upole, wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unfi, na Mwenyezi Mungu hupeana kwa upole mambo ambayo hapeani kwa nguvu. Yani mtu ambaye ni mpole, Mwenyezi Mungu humpa mambo mengi mazuri mazuri, mambo ambayo yule anayependa kutumia nguvu na kutumia ukali asipewe mambo kama yale. Kisha Mtume akamalizia, wama la yu'ti ala siwahu, na mambo ambayo Mwenyezi Mungu hapeani kwa asiyokuwa mtu ambaye ni mwenye tabia ya upole. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Alimamu Ahmad katika musnadi yake, Mtume asema, innahu man u'tiya hadhahu min arrifqi faqad u'tiya hadhahu min khairi dunya wal akhirah. Mtume asema yoyote atakayepewa fungu lake katika upole, yoyote atakayepewa upole, basi amepewa kheri ya duniani na amepewa kheri ya akhira. Kisha Mtume akasema, wasilatu rahimi wa husnul jiwari wa husnul khuluqi ya'murani diyara wa yazidani fil a'mar. Mtume asema mtu akiwa ni mwenye kuunga jamaa zake, mwenye kuunga familia yake, na mtu akijipamba na tabia mzuri, na mtu akiwa na ujirani mzuri, ukaishi na jirani yako vizuri, Mtume asema mambo haya huzidisha katika umri. Ukitaka kuwa na umri mrefu, shikana na mambo kama haya, wa ya'murani diyara, na mambo haya Mtume asema huamirisha majumba, majumba yakawa mazuri, majumba yakapambika, watu wakaishi kwa njia ambayo yamridhisha Mola Jalla Jalaluhu. Hadithi hii ameipokea Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika musnadi yake. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, na hadithi ameipokea Al-Imamu Muslim, Mtume asema idha arada Allahu bi ahli baitin khairan adkhala alaihim rifqa, Mwenyezi Mungu akiipendelea nyumba yoyote kheri, basi katika nyumba ile Mwenyezi Mungu huingiza upole. Wa idha arada Allahu bi ahli baitin sharran, na Mwenyezi Mungu akiipendelea nyumba yoyote shari, nazaa minhum rifqa, katika nyumba ile Mwenyezi Mungu huondosha upole. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, yote haya utaona ya kwamba upole ni msingi mkubwa katika maisha ya mwanadamu. Na zamani mwanadamu anapokuwa mpole, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mwanadamu huyu mambo mengi ambayo hayapati yule aliyekoseshwa sifa kama hii. Waislamu ndugu zangu, kuna mafuhumu khati, watu baadhi wameelewa makosa. Kuna watu leo haswa katika waume tumeelewa ya kuwa uume arrujula alhaqiqiya, uume wa kihakika, tumeelewa ya kuwa ni mtu kuwa mkali, kuwa shupavu, maneno makali, bali wengine huelewa ya kuwa kuwa mpole ni taksir, ni upungufu. Wengine huelewa ya kuwa ukiwa mpole basi ile hadhi yako na daraja yako na heshima yako itakuwa kidogo, utakuwa wewe ni dhaifu. Na hawa fil haqiqa wameelewa makosa. Arrujulatu alhaqiqiya hailetwi na ukali mwingi, wala arrujulatu alhaqiqiya hailetwi na maneno makali, wala arrujulatu alhaqiqiya hailetwi na kutukana watu, wala arrujulatu alhaqiqiya hailetwi na kupiga watu, wala arrujulatu alhaqiqiya hailetwi na kuwasema watu na kuwaonyesha watu kwamba ni duni. Arrujulatu alhaqiqiya huja kwa kuyaweka mambo katika mahali pake. Nini maana ya kuwaweka mambo katika mahali pake? Ukajua kwamba hapa mimi lazima nitumie ukali ndipo nitarekebisha, hapa lazima nitumie upole ndipo nitakaporekebisha. Utakapojua wad'u al-ashyai fi mawadhi'iha, utakapoweza kuyaweka mambo katika mahali pake, ukajua hapa pastahiki hivi na hapa pastahiki hivi, hiyo ndiyo arrujulatul haqiqiya ambayo utaiona katika sira ya Bwana Mtume Muhammad zamani tutakapoanza kupiga mifano ya Mtume katika kurekebisha baadhi ya mambo. Ikiwa ndugu zangu, ukali, ushupavu, kutukana ndilo jambo ambalo kwamba hurekebisha, mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa yuwamtuma Nabii Musa alayhi salatu wassalam aende kwa Firaun pamoja na ndugu yake Harun, waende kwa Firauni kumfanyia dawa, mbona Mwenyezi Mungu aliwaambia idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa na Nabii Harun, amwambia nendeni kwa Firaun, innahu tagha, hakika Firauni amevuka mipaka. Mkifika fanyeni nini? Msomeeni, mtoleeni ukali, mpigeni, mtukaneni. La, Mwenyezi Mungu awaambia faqula lahu qawlan layyinan, mkifika mwambieni maneno laini, maneno yenye upole. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu yuwajua kwamba Firauni hatomkubali Nabii Musa, Mwenyezi Mungu yuwajua kuwa Firauni atakufa, hali ya kuwa yuwaitakidi kuwa ana rabbukumul a'la, lakini Mwenyezi Mungu asema la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda mkienda mkimwambia maneno ya ulaini akaedheka au akamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka katika baadhi ya vitabu wameandika wasema, bwana mmoja ambaye ni waidh, mwenye kutoa mawaidha, aliingia kwa Harun Rashid, akaanza kumtolea Harun Rashid mawaidha makali na kumsomea, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa. Akamsomea kwa maneno makali. Harun Rashid akawa yuamsikiliza bwana kama huyu. Bwana huyu alipomaliza kuzungumza maneno yake ya ukali, Harun Rashid alimuuliza, je, wewe ni mbora kumliko Nabii Musa na Harun? Akamwambia, la, Nabii Musa na Harun ni bora zaidi kuliko mimi. Akamuuliza, je, mimi ni mbaya zaidi kuliko Firauni? Akamwambia, la, Firauni alikuwa ni mbaya zaidi kuliko wewe. Kwa hivyo ukiangalia, amwambia Nabii Musa na Nabii Harun ni bora kuliko mimi, kisha amwambia wewe Harun Rashid ni mbora kumliko Firaun. Harun Rashid akamwambia, kwa nini hufanyi kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia Nabii Musa na Nabii Haruni wakati alipowatumiliza waende kwa Firauni? Aliwaambia, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Hawa ni mitume, ni bora kuliko wewe. Wametumwa kwa mtu ambaye ni muovu zaidi kuliko mimi, lakini wameambiwa wakifika waseme qawlan layyinan. Wewe umekuja kwangu wanaambia maneno, wanikashifu, wanitukana, wanionyesha mimi ni mtu duni, ni mtu kadhaa. Kwa nini usitumie uslubi wa Nabii Musa na Harun wakati walipotumilizwa kwenda kwa Firaun? Al-Imam Sufyanu Thauri, mmoja katika ulamai wakubwa, asema la ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar illa man kana fihi khisalun thalathun. Al-Imam Sufyanu Thauri asema asiamrishe mema wala asikataze maovu ila mtu ambaye ana mambo matatu. Jambo la kwanza asema rafiqun bima ya'muru, rafiqun bima yanha, awe ni mpole katika mambo anayoyaamrisha na awe ni mpole katika mambo anayoyakataza. Hili ni jambo la kwanza. Usiwe wewe waamrisha watu mema na kuwakataza maovu, ila hili hakikisha unalo. Rafiqun bima ya'muru, rafiqun bima yanha, kuwa mpole katika yale unayoamrisha, kuwa mpole katika yale unayoyakataza. Jambo la pili, Al-Imamu Sufyanu Thauri asema adlun bima ya'muru, adlun bima yanha, awe ni muadilifu katika mambo anayoamrisha na awe vile vile ni muadilifu katika mambo anayoyakataza. Hii ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, Al-Imam Sufyanu Thauri asema alimun bima ya'muru, alimun bima yanha, awe ni mjuzi kwa yale anayoyaamrisha, awe ni mjuzi kwa yale anayoyakataza. Hizi ni sifa tatu. Al-Imam Sufyanu Thauri asema ikiwa wataka kuingia katika makawanda ya al-amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar, basi hakikisha haya matatu ndugu yangu Muislamu unayo. Jambo la kwanza, rafiqun bima ya'muru, rafiqun bima yanha. Jambo la pili, adlun bima ya'muru, adlun bima yanha. Jambo la tatu, alimun bima ya'muru, alimun bima yanha. Haya matatu ukiwa nayo, ingia katika makawanda ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, na utakuwa wewe waogelea katika makawanda mazuri kabisa, kwa sababu lolote unalolifanya itakuwa ndani yake kumeingia sifa ya arifqu. Waislamu ndugu zangu, nataka turudi nyuma tuingie katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuangalie baadhi ya fusul katika sira, baadhi ya vigawanyo katika sira vitakavyotupa mwelekeo, vitakavyotupigia mifano mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliamiliana nayo, na Mtume alayhi salam katika mambo yale akaweza kutumia upole, na kwa sababu ya upole huu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaweza kufaulu. Na mfano wa kwanza tutakao simama nao ni arifqu ma'al ahli, upole pamoja na mkeo, upole pamoja na watu wako wa nyumbani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitupigia mfano mkubwa katika masala ya upole kwa wakeze. Ummul Mu'minina Aisha As-Siddiqa radhiyallahu ta'ala anha asema, ma daraba Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam shay'an qattu biyadihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakupiga kitu kabisa kwa mkono wake. Asema wala mraatan, wala mtume hakuwahi katika umri wake kumpiga mwanamke, maana ya kumpiga mkewe, wala khadiman, wala mtume katika umri wake hakuwahi kumpiga mtumishi, illa an yujahida fi sabilillah, illa katika masala ya jihad. Zamani mtume anapokwenda kupigana jihadi, hapo mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichukua hatua, illa an yujahida fi sabilillah. Mama Aisha asema, wama nila fi shay'in minhu qattu fayantaqima min sahibihi illa an tuntahaka shay'un min maharimillahi ta'ala fayantaqimu lillahi ta'ala. Asema Mtume alayhi salam hakuwahi kulipiza kisasi. Yani Mtume hata akipigwa, hata akitukanwa, hata akiudhiwa, Mtume hakuwahi kufanyiwa jambo lolote akalipiza kisasi, ila ikiwa mtu amevuka mipaka katika maharamisho ya Mwenyezi Mungu, hapo Mtume alikuwa akichukua hatua. Hachukui hatua kwa ajili yake yeye mwenyewe, alikuwa yuwachukua hatua kwa sababu huyu bwana yuwamkosea Mwenyezi Mungu. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. Na ndiyo Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtunga Mama Aisha katika upole wa Mtume kwa wakeze. Mama Aisha alikuwa akitamani kitu, alikuwa akipenda kitu, maadamu kitu kile ndani yake hakuna haram, maadamu kitu kile ndani yake hakuna qati'atu rahim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimruhusu Mama Aisha. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimruhusu Mama Aisha awaangalie mahabasha wakati wakicheza. Wale watu wa Habasha kutoka Ethiopia waliokuja msikitini wakawa wacheza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamruhusu Mama Aisha angalie. Bal katika baadhi ya riwaya nyingine Mtume alimbeba Mama Aisha akamuinua juu, Mama Aisha akawa yuangalia. Na kipindi kile Mama Aisha ni mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambeba Mama Aisha akaangalia, mpaka Mama Aisha akasema tosha, angalia kijana mdogo, binti mdogo, mpaka aseme yeye tosha. Wafikiria Mtume alimbeba kwa muda gani kwa Mama Aisha aangalie matezo ya watu wa Habasha kama wale walipokuwa wakiteza katika siku ya Eid. Lakini utaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vipi alikuwa ana upole. Bal utamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Hata wakati mwingine Mama Aisha akizungumza maneno ya ukali, Mtume maneno yale alikuwa akiyageuza akiyapeleka kwa upole. Kwa mfano, Ibn Sa'di katika Tabaqatul Kubra aeleza hadithi, na vile vile hadithi hiyo ameitaja al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja ameingia nyumbani kwa Mama Aisha. Mama Aisha amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, araaita law nazalta wadiyan, waonaje lau utashuka katika wangwa, wa fihi shajaratun qad ukilat, kisha katika wangwa ule ukaona kuna mti ambao umeliwaliwa, na ukiangalia kando ukaona mti mwingine ambao kwamba haujaliwa. Amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi ayiha kunta turti'u ba'iraka, je, kati ya hii miti miwili, huu mti ambao ushaliwaliwa na huu mti ambao haujaliwaliwa, je, ngamia wako utampeleka ale mti gani? Mtume Muhammad ashamuelewa Mama Aisha yualenga wapi. Mtume alayhi salam yuenda na yeye kwa uslubi wa upole. Mtume akamwambia, fillati lam turta, ngamia wangu nitampeleka katika ule mti ambao haujalishwa kabisa. Katika riwaya ya Abu Nuaim al-Asfahani, Mama Aisha akamwambia Mtume, fa ana hiya, basi mimi ndio ule mti ambao haujaliwa kabisa. Yani akimaanisha kwamba Mtume amewaoa wakeze wote ni wake wakuu, kila mke alikuwa tayari alikuwa na mtu kabla ya Mtume, lakini yeye Mama Aisha ameolewa ikiwa yeye ndiye wa kwanza kwa Bwana Mtume Muhammad. Amwambia Mtume, fa ana hiya, basi mimi ndiye ule mti ambao haujalishwa kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumwambia Mama Aisha mbona mbona mbona. Mtume alikwenda na yeye kwa usulubi wa upole. Katika riwaya nyingine iliyomo katika Tabaqatul Kubra ya Ibn Sa'di, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alichelewa kuingia nyumbani kwa Mama Aisha, na siku ilikuwa ni ya Mama Aisha. Mtume akachelewa kuingia. Mtume aliporudi nyumbani, Mama Aisha akamuuliza Mtume, aina kunta mundhu lyaumi, leo ulikuwa wapi, mbona umechelewa kuja? Mtume akamwambia, kuntu inda Ummi Salama, kidogo nimechelewa, nilikuwa kwa Ummi Salama. Mama Aisha akaingiwa na ule wivu wa kike, kwa nini alikuwa kwa Ummu Salama? Akamwambia Mtume, ma tashba'u min Ummi Salama, kwani wewe humshibi Ummi Salama? Mpaka siku ambayo kwamba uko nyumbani kwangu lazima uende kule kwa Ummu Salama? Mtume sallallahu alayhi wasallam akatabasam. Ni kijembe kwa lugha ya leo. Mama Aisha amempiga kijembe Mtume, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutumia ile lugha ambazo watu wengi huzitumia. Mathalan akamwambia kwamba mimi ndiye mume, mimi ndiye mwenye amri, na mimi nina wake wawili, nitafanya vile nitakavyo. Kama wataka kuishi ishi, kama wataka kuondoka ondoka, wewe si chochote, wanjaa wengi huko nje, ukiondoka wewe kuna mwingine ataingia. Yale maneno ambayo kwamba aghlabia huwa sisi twayazungumza katika majumba yetu. Mama Aisha amwambia Mtume, ma tashba'u min Ummi Salama, wewe humshibi Ummi Salama? Hadithi ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam fatabassam, Mtume akatabassam. Kisha Mama Aisha ndo akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam lile suala ambalo limetangulia, akamwambia nieleze, ukienda katika uwanja ukaona kuna miti miwili, mti mmoja umeliwaliwa, mmoja haujaliwaliwa, na wewe uko na ngamia wako wataka ale, je, huyu ngamia wako utampeleka ale mti gani? Mtume nuzulan inda raghbatiha, ili amfurahishe Mama Aisha, akamwambia huyu ngamia wangu nitampeleka katika ule mti ambao haujaliwa kabisa, ili ale mti ule. Mama Aisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa ana lastu ka ahadin min nisaika, basi ujue mimi si kama mmoja ya wakezo, mimi si kama yoyote katika wakezo. Akamwambia Mtume, kullu mra'atin min nisaika kanat inda rajulin ghairi, kila mmoja katika wakezo alikuwa ana mume kabla yako wewe, isipokuwa mimi tu Nilikuwa sina mume yoyote. Mama Aisha alipozungumza maneno haya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatabasamu tena. Sasa ukiangalia ndugu zangu Waislamu jambo kama hili, utaona ule muamala wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna ulivyokuwa ni muamala wenye upole. Hakuna ufidhuli, hakuna kukashifu, hakuna ile manni, matushi au kusimulia. La, Mtume hakumfanyia yote hayo, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila Mama Aisha akizungumza na kila Mama Aisha akionyesha kwamba yeye ni kadhaa ni kadhaa, Mtume Muhammad alikuwa akitabasam. Mtume alikuwa kwa lugha leo alikuwa akismile. Mtume alikuwa akifurahi. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yuwajua kwamba maukifi haya ni maukifi ya wivu, na maukifi ya wivu ni maukifu ambayo mume atakikaniwa awe mpole. Hakuna mke asiyekuwa na wivu, haswa ikiwa mume ana zaidi, ana mke mwingine badala yake. Kila mke anayo zile hisia za wivu. Kwa hivyo lazima kwa mtu ambaye yuko katika wadhi kama hii, yuko katika maweko kama haya, ajue kwamba hichi anachokizungumza huyu mke kwa sasa yuwazungumza ni wivu. Na ikiwa ni wivu, mpe nafasi. Ule wivu ni maumbile. Mpe nafasi ule wivu au dhihirishe ule wivu. Ndio uke wake. Kisha kuna mahali patakapofikia ni lazima Muislamu anyamaze, lazima mtu awe mkali. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha huyu huyu ambaye amemwambia Mtume maneno haya ya kumwambia ya kwamba ukiingia kwenye uwanja ukakuta kadhaa kadhaa kadhaa. Siku Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwa Mama Aisha, akaingia Safia. Safia ni mmoja katika wake za Mtume, na Mama Safia alikuwa ni mfupi. Akaingia Mama Safia akazungumza na Bwana Mtume Muhammad, akatoka. Mama Aisha akatokwa na neno. Sasa hili ambalo kwamba limemtoka Mama Aisha si wivu, la, ilikuwa ni tankis. Mama Aisha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasbuka min Safiyata kadhaa wa kadhaa, ya kutosha wewe kwa Safia kadhaa na kadhaa. Katika sherehe za hadithi wasema, yani akimaanisha kwamba Sofia umpenda nini pale kwa Sofia wewe? Sofia mwenyewe msichana mfupi, mwanamke mfupi. Wewe mwenyewe ni mrefu mashallah, kisha kwenda kuchagua mwanamke ambaye ni mfupi. Kwa nini? Kwa nini? Angalia Mtume Muhammad hakumnyamazia wala hakuamiliana naye kama kule kwa Ummu Salama. Kwa Ummu Salama Mtume alitabasam kwa sababu ulikuwa ni wivu, lakini kwa Safia ilikuwa ni kumsengenya, ilikuwa ni kumtia aibu, ilikuwa ni kumtia kasoro, ilikuwa ni tankis. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema haya maneno, hasbuka min Safia kadhaa wa kadhaa, Mtume akamwambia tema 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 tema. Katika baadhi ya riwaya zasema Mama Aisha akatema mapande ya damu. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akamkemea Mama Aisha kwamba wewe ulikuwa wamsengenya mwenzako, ulikuwa wamtia ila, wamtia aibu mwenzako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika huu mfano wa kwanza twasoma kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa yuwajua namna ya kuamiliana na wakeze, na miongoni mwa muamala alikuwa akijua kuyaweka mambo mahali pake, akijua hapa ni mambo pataka upole na hapa ni mahali pataka ukali, hapa ni mahali nitaamiliana hivi. Na utaona mifano kama hii, na ukienda katika vitabu vinavyoelezea muashara wa Mtume na wakeze biljumla, utaona vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiyaweka mambo mahali pake. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, huu ni mfano wa kwanza, na iko mifano mingi kabisa ambayo tutakuja kuiona katika sira ya Bwana Mtume Muhammad, yeye na watumishi, yeye na watoto, yeye na masahaba, yeye katika kuamrisha mema, katika kukataza. Haya yote insha Allahu tutakuja kuyaona katika Baada ya nashratul akhbar tutakuja kuyaona mifano kama hii. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya tuliyoyazungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.